Bismillahirrahmanirrahim. Mwezi mtukufu wa Ramadhani, alhamdulillah, upo mlangoni. Allah tuwafikishe tuwahi, atujalie wazima wa wasiha tuliojawa na imani na matumaini, na atukirimu kwa riziki mbalimbali zikiwemo neema za mazao. Mwaka ni muda maalum na Ramadhani ina muda unaofuatana na mwaka hadi mwaka. Huiwahi wenye kuiwahi na huikosa kesho ingiapo wakiitwa na Mola wao. Bali wapo wanaojaliwa siku miongoni mwa siku kuziwahi na Allah akawapokea kwake wanaporudi mrejeo wa kifo kabla kuikamilisha. Basi tunamuomba Allah awape ujira ulioambatana na nia zao. Je, huu ni mwezi sawa na miezi mingine? Naam, bali miezi nayo kama alivyo mwanadamu wengi, lakini wengine wana nafasi maalum kwa uchamungu na utumishi wao kwa jamii. Basi Ramadhani ni miongoni mwa miezi yenye hadhi maalum. Ni kipindi ambacho hisia za mja hasa muumini hupata aina fulani ya hamasa, tena kuna kuzidiana na kuwa na hofu na uchamungu, hata kujenga akhlaki mpya kwa watu na wakabadili mwenendo wao. Na thubutu kusema haya, woga na staha huzuka kwa muumini alau kwa asilimia fulani kupitia katika miezi hii ya Ramadhani kuliko mwezi mwingine. Ndiyo maana utaona kama huamini pale mtu wa mastarehe anapogeuka mnyonge na kuwa na utii zaidi kwa kumhofu Allah na hata kujidhihirisha kwa jamii kwamba mwezi huu kweli amebadilika. Huwa hatumtusi au kumsimanga, bali tuseme alhamdulillah, na Allah akuhidi pale mtu wa kuchupa mitaa anapojipa likizo yeye mwenyewe aache tabia yake hiyo ndani ya mwezi huu. Huwa tunajawa na furaha na kutabasamu alau kidogo tumuonapo mgidaji mashuhuri akiingia msikitini tena na kanzu yake nadhifu, kashika msahafu au kupanga safu na wasaliji. Basi usimsahau huyo, mwite kipembeni na mwambie Allah kakupenda mjomba, dumu katika hii kheri. Wapo walioondoka duniani hatima zao zikawa amali mbaya. Basi hii ni golden chance kwako, ishike kwa magego na Allah atakuwezesha. Haya tukiyafanya na kufikisha ujumbe kama huu kwa watu au ndugu zetu waliofuata wema msikitini na madarasani, basi tutafanikiwa kujenga imani safi kwa ndugu zetu wanaoteleza kwa bahati mbaya. Tusafishe jamii kwa kusaidiana na kheri kubwa itakuja miongoni mwetu. Kumekuwa na kilio cha ugumu wa maisha na wengine wakikata tamaa. Je, hali itakuwaje Ramadhani hii? Ama tumezidiriki Ramadhani nyingi na Allah katupa ujira insha Allah. Basi ugumu wa maisha kwa hili la kuja Ramadhani lisituhofishe zaidi ya hofu ya kutokubaliwa amali zetu. Funga ni mafunzo ya uchamungu. Jifunze kupitia saumu, ujue kuwa Allah ni mkwasi atoae na anyimaye. Ni wakati wa kujifikiri na kufikiria wengine. Je, hawapo walio na njaa majangwani na wakimbizi? Basi sema alhamdulillah unapoonja kokwa ya tende au kisheti kabla ya kulijadili bokoboko na biriani. Lakini tafakari unapokwenda msikitini usipopatwa na bughudha za njiani, kisha jiulize usalama wa ndugu zako walioko Somalia, Syria, Iraq, Palestine, Burma, Philippines na kadhalika. Kisha sema alhamdulillah, Allahumma ja'alna baladan aminan mutmainna. Ramadhani tujitahidi tuzirudi nafsi zetu katika kuleta mapenzi kati ya muumini na muumini mwingine. Tumekosana kwa mengi, basi yule ambaye anahisi alimfanyia makosa mwingine na akafurahia makosa yake, na yule aliyelipiza kwa kuudhiwa kwake, wote kwa pamoja tujiulize mwisho wa hasama zetu na magomvi yetu. Allah atatuuliza, mlikuwa mkigombania nini duniani na nilikutakeni mkafanye nini? Tutendeane wema daima. Fitna, hasama na kuchukiana ni viashiria vya kumsahau Allah, na ndiyo pale tunapoonjwa kwa mvua na jua tukalalamika na kusingizia tabia nchi na kusahau tabia watu. Hizi tabia watu zitakapotengenea na tabia nchi zitakaa sawa. Kwani Allah katuumba aje atutese? La, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Habadilishi Allah kwa jamii au watu mambo yao mpaka wao nafsi zao zitakapobadilika. Basi Allah hana haraka, anatujua kila mmoja lililo moyoni mwake. Tupange tupangavyo, Tudhaniane tudhaniavyo, tutukanane tuonavyo, lakini bado kama hatujaona njia ya kurudi kwa Allah tutapiga kwata bure. Ofa kubwa kupita zote ni ile ya Allah Subhanahu wa Ta'ala pale anaposema inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Tena unataka nini hapo? Yaani husamehe madhambi yako yote. Je, ofa za mitandao ya simu au seli ya viatu ina tija ambayo tarithiwa na wengine au kuharibu zaidi? Tuwe wacha Mungu. Wachuuzi, huu ni wakati wa machumi ya akhera, basi usitake utajiri wa dunia. Robo tatu mpe Allah na moja toa huduma ya haki kwa mwingine. Karibu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.